Ndugu zangu wanadiaspora mliopo nchini Uingereza, ninawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jina langu ni Mbelwa Kairuki, ni balozi mpya wa Tanzania nchini Uingereza. Nimewasili nchini Uingereza wiki iliyopita tarehe 11 Oktoba, na jana tarehe 16 Oktoba nimewasilisha nakala za hati zangu za utambulisho kwa serikali ya Uingereza kupitia mkuu wa itifaki wa Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje ya Uingereza. Hatua hiyo inaniwezesha sasa kuanza utekelezaji wa majukumu ya uwakilishi wa taifa letu hapa nchini Uingereza. Kutokana na umuhimu wenu wanadiaspora, nimeona nifanye mawasiliano nanyi ya awali kwa njia hii ya ujumbe wa sauti mapema kabisa ili niweze kujitambulisha kwenu na kuwasalimu.
Njoo.
Vile vile, muda si mrefu ubalozi utaandaa mkutano na wanadiaspora wote waishio nchini Uingereza kwa njia ya mtandao ili tuweze kupata fursa ya kufahamiana zaidi na kuzungumzia masuala yahusuyo diaspora na maslahi ya nchi yetu. Nitafanya hivyo pia mara nitakapokamilisha kuwasilisha hati za utambulisho kwa serikali ya Ireland na kuwa balozi wa Tanzania nchini Ireland katika siku za usoni. Nianze kwa kutoa shukrani zangu za dhati kwenu nyote kwa kunitumia salamu za pongezi baada ya kuteuliwa kwangu na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kuwakilisha nchi yetu hapa Uingereza. Ndugu zangu, mara tu baada ya kuwasili nchini Uingereza wiki iliyopita, nilitoa salamu fupi kwa njia ya video clip ambayo pamoja na mambo mengine nilielezea utayari wangu na watumishi wenzangu balozini kuendeleza ushirikiano na wadau mbalimbali nchini Uingereza kwa kuzingatia maslahi ya nchi yetu. Vile vile katika ujumbe ule nilidokeza kwamba utoaji huduma mbalimbali kwa Watanzania itaendelea kuwa kipaumbele cha ubalozi, na pia nilieleza matarajio yangu kushirikiana na wanadiaspora katika masuala yenye manufaa na maslahi kwa nchi yetu na wananchi wake, mkiwepo diaspora wenyewe. Ili kutimiza azma hiyo, ubalozi utakuwa tayari kushirikiana na Watanzania wote mliopo hapa nchini Uingereza. Ubalozi utaendelea kutoa huduma za msingi za kikonseli kwa kila Mtanzania mwenye uhitaji, kama vile masuala ya passport, masuala ya kuthibitisha vyeti, masuala ya wafungwa na kadhalika. Tutafanya bidii ili huduma hizi zipatikane kwa haraka zaidi na kwa ubora zaidi. Aidha, tutakuwa tayari kushirikiana na Mtanzania yoyote mwenye mawazo, maoni na ushauri wenye tija na manufaa kwa nchi yetu. Wakati wowote mawazo mazuri ya kujenga tutayapokea kwa mikono miwili. Na hapa ningependa kusisitiza, tutaendelea kushirikiana na kila Mtanzania pasipo kujali rangi yake, pasipo kujali imani yake, au pasipo kujali mtazamo wake wa kisiasa. Sifa kuu na ya msingi, ili mradi tu wewe ni Mtanzania, basi unayo haki ya kuwasiliana na ubalozi wako na kuwasilisha yale ambayo unadhani ni mambo yenye manufaa na maslahi kwako au kwa nchi yetu kwa ujumla. Ndugu zangu, natambua mpo baadhi yenu mlioanzisha jumuiya mbalimbali za hiari kama dhumuni ya kukidhi malengo mliojiwekea wenyewe. Zipo jumuiya zilizoundwa kutokana na maeneo ya kijiografia katika mikoa mliopo. Zipo jumuiya za kitaaluma, zipo jumuiya za kitamaduni, zipo jumuiya za biashara na zipo jumuiya za wanafunzi. Natoa pongezi kwa jumuiya zote hizi kwa kujenga madaraja ya ushirikiano miongoni mwa Watanzania hapa Uingereza.
Napenda kuhakikishia kwamba milango yetu ubalozini itakuwa wazi kwa kila jumuiya katika kufanikisha malengo yake yenye tija na manufaa kwa wanachama wa jumuiya husika na kwa nchi yetu kwa ujumla. Mwisho, ndugu zangu, sote tupo ugenini. Ni muhimu kila mtu kuendelea kuheshimu sheria za nchi tuliopo ya ugenini hapa Uingereza. Na nipende kuhimiza umoja, mshikamano na ushirikiano miongoni mwenu. Kila mtu yuko hapa kwa ajili ya kutafuta riziki yake mwenyewe na familia yake. Hivyo ni matumaini yangu kila mmoja ataendelea kuweka nguvu kwenye linalompatia riziki. Sisi ubalozini tutakuwa tayari kuunga mkono jitihada za aina hiyo za kuleta maendeleo ya mtu binafsi, ya kikundi na nchi kwa ujumla. Vile vile, ubalozi hautosita kuwaunganisha Watanzania na fursa zitakazopitia hapa ubalozini. Tutafanya hivyo kwa uwazi. Tutakapofanya mkutano na Watanzania wote katika tarehe ambayo itakubalika katika siku za usoni, nitaeleza zaidi baadhi ya mawazo nilionayo yanayoweza kuwezesha diaspora kupata manufaa ya kiuchumi kutokana na fursa nyingi zilizopo hapa Uingereza, fursa nyingi zilizopo nyumbani Tanzania na fursa zilizopo maeneo mengine ya dunia ambako tunazo taarifa za uhakika na tunazijua mbinu za uhakika za kuwafanya nyinyi diaspora muweze kunufaika na fursa hizo. Ndugu zangu, nimalizie ujumbe wangu kwa kuwatakia kila la heri katika utekelezaji wa majukumu yenu hapa nchini Uingereza, na nina matarajio yangu kwamba muda si mrefu tutafanya kikao chetu cha kwanza cha kufahamiana zaidi, na nitapata fursa kupitia kikao hicho kusikia kutoka kwenu mambo yote ambayo mngependa yawe sehemu ya ushirikiano wa miongoni mwa diaspora na mambo ambayo mngependa ubalozi wenu uyafanyie kazi kwa maslahi ya nchi yetu. Asanteni sana kwa kunisikiliza.